Live.
Kwa majina naitwa Grace Mengi Rajabu, nina umri wa miaka 20, ni mwanafunzi wa kidato cha sita katika shule ya Ifakara Sekondari. Nipo nyumbani kwa sababu ya emergency ya ugonjwa wa CORONA. Kwa sababu imeonekana moja ya sababu ambazo zinaweza kapelekea kuenea kwa CORONA ni mkusanyiko wa watu. Hivyo basi tumefunga shule ili kuondoa ule mkusanyiko wa watu kwa sababu shuleni tunakaa boarding na tupo wengi. Kwa jinsi ninavyofahamu, CORONA ni virus ambao kwa historia fupi virus hao walianzia nchini China mwaka 2019. Lakini virus hao wana madhara, wanasababisha madhara na dalili zake ni kama vile mwili kuwa na joto kubwa, pia kuwa na flu, lakini pia mgonjwa anaweza akahisi kichwa kuuma, kukohoa na kadhalika. Njia ya kwanza ambayo mimi natumia kujikinga, kwanza ni kutumia hand sanitizer ambazo unatumia mara kwa mara kuosha mikono yangu kama nitashika mahali popote ambako naona sio rafiki, lakini pia kabla sijafanya shughuli nyingine, kwa mfano hata kula, natumia hand sanitizers. Zipo ambazo tulitumia za kununua, lakini tukaona kwamba gharama yake ama kipimo chake kinawezekana kisitoshe, hivyo tukaamua kutengeneza za nyumbani ambapo tulitumia glycerin na spirit ambao mchanganyiko wake tukaja kupata this one ya ambao ndo tunatumia kwa ajili ya kuosha mikono yetu. Lakini pia kwa ushauri, kama mtu atakuwa anahisi kuumwa au anaumwa kifua, basi atapokohoa itabidi azuie kwa kutumia sehemu hii hapo ya mkono, lakini pia anaweza akatumia tishu ambayo ni safi akaziba wakati anakohoa, then atatupa mahali ambako ni salama, lakini pia anashauriwa kunawa baada ya tukio hilo. Mimi kama dada, kwanza nahakikisha wadogo zangu hawana interaction sana na watu wa nje, lakini pia kabla wajala wanatumia this hand sanitizer kunawa mikono yao ili kuua vijidudu ambavyo vinawezekana kuwa ni hatarishi kwa afya yao, sio vya CORONA tu bali hata vingine ambavyo vinaweza kusababisha magonjwa ya mlipuko. Kitu ambacho ningependa kuwashauri wanafunzi wenzangu kuhusu ugonjwa huu wa CORONA ni kwamba wangefuata maelekezo yaliyotolewa na wataalamu wa afya kuhusu njia za kujikinga na CORONA, lakini pia kama wana uelewa wa kutosha nao wangesaidia kuwapa maelekezo wale ambao wanaonekana kwamba hawana uelewa kabisa kuhusu ugonjwa huu wa CORONA. Ningependa kushauri serikali kwamba ijaribu kutoa elimu ndogo kuhusu utengenezaji wa this sanitizer ambayo sio gharama yake sio kubwa sana, lakini pia kwa wale ambao wanatengeneza sanitizers wajaribu kuuza kwa gharama ambayo ni rafiki, ambayo kila Mtanzania anaweza kuwa na uwezo wa kupata. Sina mengi ya kuongea, lakini ningependa kumwasa kila mmoja kwamba ajaribu kufuata maelekezo ili kujikinga, kwa sababu hata kama mtu hatotaka kujikinga yeye, madhara atakayopata anaweza kusababisha madhara kwa mtu mwingine na taifa zima kwa ujumla. Hivyo basi kila mmoja atumie nafasi yake kuhakikisha anafuata maelekezo ili kuepukana na ugonjwa huu wa CORONA.
WanawakeLive.